What's good, my people? My name is Ricky Kisalala Sign. Now you're watching your best number one YouTube channel, Rick Media. Leo tuko ndani ya Mlimani City, kilichotuleta hapa kuja kushuhudia dada yetu Jacqueline Wolper akipiga selfie na mashabiki zake na pia akiwahudumia mashabiki zake ambao wamekuja leo kwenye duka la Red Tag kuja kupata huduma, na leo Wolper ndio anayotoa huduma kwa mashabiki zake. Tunapiga naye story mbili tatu, why yuko hapa, kwa nini yupo yeye. Unaweza kutoa dada yetu bana ndio duka lake au nini na nini, atatueleza hapa hapa kupitia Rick Media. Sister Wolper, mambo vipi?
Poa, mambo?
Fresh, uko fresh kabisa.
Yeah, niko poa.
Umependeza sana Wolper, chini mpaka juu. Hiyo ni Red Tag yenyewe amehusika au ni wewe mwenyewe kwenye kampuni yako?
Kuanzia kesho nitaanza kuvaa Red Tag kwa sababu unajua pia mi nimekuwa mwanamitindo siku nyingi, napenda fashion, napenda kuvaa, umeona. Lakini nimekuwa nikivaa choice yangu, so naamini pia nitakuwa na choice nyingine ambazo pia labda mashabiki zangu wengine ambao walikuwa labda hatuendi sawa na nguo zangu za fashion na nini na nini. Kwa hiyo nafikiri tutaenda sawa huko kwenye Red Tag sababu wengi wamenipigia na wengi pia wamependa nguo nilizokuwa nimepost jana. So naamini tutaenda sawa.
Red Tag wewe ni nani? Ni ambassador au maybe ni kampuni yako imejitanua zaidi?
No, hapana. Sijafikia huko lakini nitafika inshallah. Ila Red Tag mimi ni ambassador. Kwa hiyo watakuwa wanaona matukio mengi sana kupitia mimi kwenye kampuni ya Red Tag. Kwa hiyo vingi nitaendelea kuwajulisha kwenye vyombo vya habari mbalimbali, lakini muhimu kabisa nitakuwa nawajulisha Instagram kwangu. Mzigo mpya ukiingia, then kukiwa kuna sale nitakuwa nao pamoja. So waendelee kufuatilia kwamba WOLPER anafanya nini na WOLPER anakuja na nini kwenye Red Tag. Yeah.
Tunaona kuna maduka mengi ya nguo hapa mjini, hata nje pia Dar es Salaam. Kuna kitu gani cha tofauti ndani ya Red Tag?
Kwanza unajua ni kwa sababu gani mimi sijawahi kuwa ambassador kwenye sehemu ya nguo yoyote? Kwa sababu mimi nachagua sana. Yaani kwenye uvaaji mimi kwa kweli takuwa tunagombanaga na wauza maduka. Umeelewa? Ndio maana nilipo approachiwa na Red Tag lo, kwa sababu ni kampuni kubwa, kila mtu anafahamu. Hata kama hapa Tanzania ndio iko sasa hivi, lakini duniani kote ni kampuni ambayo inasifika na quality zake. Lakini pia kwenye approaching, kabla sijakubali, na nilikuja kuangalia, kutembelea, nikaona bidhaa zao, nikaona yes quality, umeelewa? Bei ni za wateja, ni mashabiki zangu wanazimudu. Kwa hiyo nilikubali from there baada ya kuona testi ya nguo ya Red Tag. Lakini ningekuwa testi ni tofauti my dear, nisingeweza. Yani hata kama wangeni approach vipi nisingeweza. Lakini nimekubaliana na Red Tag kwa sababu wana nguo nzuri. Alafu asikwambie mtu, unajua hali mbaya sasa hivi. Kwa hiyo yani bei zao zimenifurahisha zaidi. Kwa hiyo naamini kwamba mashabiki zangu watafurahia bei, watafurahia quality, watake nini tena. Kwa hiyo nimekubali kupitia, yani nimekubali pia kwa ajili ya mashabiki zangu. Yeah.
Okay, tutegemee maybe project nyingine kati yako na Red Tag kwa sababu wewe pia una kampuni yako na Red Tag pia ni kampuni nyingine ukiwa kama ambassador. Tutegemee vitu vya tofauti kati yako, collaboration ya kampuni mbili, kampuni yako pamoja na Red Tag, maybe kama vipindi na nini na ni project zingine kuandaa fashion shows na au mashindano ya fashion pia.
Yeah, tena wakae tu tayari kwa sababu naamini mimi na Red Tag tutakaa pamoja na kujua kwamba tufanye nini kuhusiana na watoto. Tunaleta fashion show ya watoto na tutaleta fashion show pia ya watu wazima, umeelewa? Yeah, alafu hao vijana ambao huwa ndio wanafanya fashion show ya kila siku, nafikiri watawasindikiza watoto na watu wazima, kwa sababu sio kila siku tufanye kitu kimoja, watu wanahitaji vitu tofauti, umeelewa? Lakini naamini kwamba labda watu wazima wamesahaulika, nao pia you never know, unajua wanaweza kuwa walikuwa na dream ya kuwa mamodo, umeelewa? Lakini ndo utu uzima umeshawapita, umeona? Kwa hiyo labda mimi WOLPER na Red Tag tutakamilisha dream. Industry ya fashion ya Tanzania Mimi naizungumzia vizuri kwa sababu naamini sasa hivi Tanzania hamna mtu anataka kitu kibaya. Yaani watu wote wanataka vitu vizuri, wanapenda vitu vizuri. Kwa hiyo wanaelewa. Sio kwamba ni watu tena wa kudanganya au kusema kwamba eti utawavalisha malonyalonya wakaelewa. Hapana, umenelewa? Au labda utawauzia bei ghali wataelewa, umenelewa? Kwa hiyo fashion nafikiri inaenda, najua inaenda vizuri na itazidi kwenda vizuri zaidi ya vile watu walivyotegemea. So mimi I'm proud kwa vile dream nilivyokuwa nataka kwamba yani ndugu zangu wawe hivyo, wapende fashion na watambue nini maana ya fashion na waizingatie, basi ndo huko tunapoelekea.
Celebrity gani ambaye unatamani siku moja uweze kumvalisha, hujamvalisha bado?
As always, kila siku nasema RIHANNA.
Kwa hapa Tanzania namaanisha.
Ni RIHANNA, CARDI B na Nicki, lakini RIHANNA ndo roho yangu. Yaani sababu tunaendana, niseme tunaendana vitu vingi sana. As in, nafikiri shabiki yangu wa karibu akiwa ananifuatilia na nampenda RIHANNA atajua kwamba tunaendana vitu gani. Tunaendana vitu vingi sana. I mean, straight, yani sio kwamba watu wa kona kona, unalolipenda la kwako ndio hilo unavyofanya, utakavyopenda cha kwako cha kuvaa yani ndio hicho, yani RIHANNA. Yeah.
Hapo hapo kwa RIHANNA na CARDI B. Juzi bana umefanya interview na Wasafi, jana sio umefanya interview na Wasafi, ukasema kwamba Watanzania wengi wana diss pia kutokana na mavazi yako kwamba unavaa maparachuti, sawa? Na ukasema kwamba Watanzania wengi pengine hawajui tu fashion za Tanzania, lakini mavazi yako ambayo unavaa leo, kesho namuona RIHANNA kayavaa, kesho kutwa namuona CARDI B kayavaa. Swali, CARDI B wanakuona wewe unachokifanya au kwa sababu ni trending tu ya fashion ya Tanzania?
No, sidhani, siwezi kusema kama wananiona au hawanioni kwa sababu wao sio washonaji au wao sio madesigner, lakini ninaongelea kwamba unajua ni kama kwenye stories za movie. Unajua kwa sababu gani story nyingi za movie zinafanana? Kwa sababu yale ni maisha, na wale watungaji unaweza kuta hata hawajuani wala hawaishi nchi moja, lakini stories zinakuwa zinafanana kwa sababu ni vitu ambavyo vipo. Kila mtu anafikiria, kila mtu anatamani kufikiria kitu kipya, anatamani kufikiria labda kiwa hivi, kiwa hivi itakuwa hivi. Ndo same same kwenye fashion. Mimi naweza nikakaa siku, trust me, nika design labda nguo fulani for real, yani after one week naweza nikaja nikaiona star mkubwa kavaa na ana trend, si umenelewa? Hata kama haitokuwa sawa, lakini itapishana kidogo, umenelewa? Nakumbuka siku ya kwanza kujua kwamba test zangu nyingi mimi na RIHANNA, nilikuwa hata sijaanza kushona, lakini nilikuwa na dada mmoja anaitwa Kiki, kwa naweza tuka discuss tufanye hivi tufanye hivi, umenelewa, kitu kinatoka, umenelewa. Kwa hiyo kuna siku nimefanya, nilikuwa tayari niko na ofisi yangu ya House of Stylish, nikawa nime design nguo skirt fulani hivi. Pale ndo jina la parachuti lilipoanzia. Mi jina la parachuti sikujitaja mimi, lakini walitaja watu wa Instagram. Mahakama ya Instagram ndo iliniambia kwamba maparachuti sijui nini na nini, wewe bora ubaki tu kwenye movie. Kwa hiyo watu wana hiyo ya kukatishana tamaa na walitunga wao jina, lakini in one week akawa amevaa RIHANNA. Kwa hiyo mimi nimevaa sketi, yeye kavaa gauni yake. Kasema aha, kumbe mchawi binadamu, basi mimi sikatishi tena tamaa. Next nikawa nimevaa ya CARDI B. Umeelewa? Nimevaa leo CARDI B kavaa kesho. Sio, umeelewa? Na ni kitu ambacho nilikuwa nimesha design 2 weeks. Ila sababu mimi naandaaga nguo before event. Nakuwa naandaa tu ikiwepo. Ile event ikitokea kama kuna foleni ya wateja, mimi nakuwa ni tayari nina nguo. Kwa hiyo mara nyingi nguo nyingi nimekuwa niki nini. Kwa hiyo kama hii ya juzi ya Nicki ilikuwa same. Mimi nilitengeneza ya Miss Lexon mwezi uliopita. You understand? Nilivyotengeneza ya Miss Lexon mwezi uliopita, nikashindwa kuivaa kwa sababu kuna kitu kimoja kilikuwa kimekosea. Umeelewa? Then juzi Nicki kaipost same dress. Si umeelewa? Kwa hiyo najiona kama niko proud, umeelewa? Na ndio maana nafikiri hata Red Tag wamenichagua. Nafikiri tutafanya vitu vingi vingi zaidi ya tulivyoanza. Unajua ni kama tumeanza, bado tutafika na tutazidi kupeana mawazo na vitu vingi vingi vijavyo.
Sasa hapo inabidi uangalie vizuri followers wako, pengine kuna star mwaniliu mwana mitindo ambaye anamvalisha RIHANNA au CARDI B anakufuatilia alafu wewe hujui tu. Okay.
No. Unajua tunashindwa kuelewa kitu kimoja. Wazungu naweza kusema wameturahisishia sana, au ni kuharibu au ni kutengeneza, I don't know. Lakini unajua kwamba mitandao inafika mbali sana. Yaani sasa hivi mitandao imetuweka kama ndugu, yaani tumekuwa kama kitu kidogo, kitu kimoja, especially Instagram. Umeelewa? Ndio maana unakuta ile mtu sijui 50 Cent ka like, sijui nani, unashangaa. Umeelewa? Lakini sasa hivi hawashangai kwa sababu wanajua ni kabisa ni hivi vitu, umeelewa, vinatuunganisha, na mtu anaweza tu ukajiona kawaida, lakini kumbe kuna star mkubwa anakufuatilia kwa sababu kuna kitu amependa. Alipita tu akaona, haja kufollow, lakini amepita tu akaona, akapenda. Kwa hiyo hii mitandao imetuunganisha sana. Kwa hiyo you never know. Lakini pia siwezi kusema hivyo kwa sababu sisi ma designer tunakuwa tuna kila mtu ana test yake. Kwa hiyo hata kama ifananeje, haiwezi kufanana vile, ila tutofautiana kidogo kwa sababu kila mtu ana test yake.
Okay. Wewe upo kwenye Bongo Movie pia una connection kubwa sana na Bongo Movies, so waigizaji mbalimbali na watayarishaji wa filamu mbalimbali. Haujapata maybe hata deals zile za kuvalisha character kwenye baadhi ya movies za hapa Tanzania au nje ya Tanzania pia?
Hiyo swali ungeuliza miaka miwili iliyopita. Sasa hivi ndugu yangu, sisi movie kidogo hela zimekimbia, umeelewa? Nafikiri ingekuwa ni kipindi hicho ambacho tuko busy sana na hii kazi, labda ningewavalisha sana, kwa sababu wengi mastaa wengi nawavalisha. Valisha Aunty Ezekiel, mvalisha Wema, umeona? Nimeshamvalisha Lulu Diva, nishamvalisha Amber Lulu, nishamvalisha Gigg Money, nishamvalisha nani? Zamaradi, Hamissa. Unajua wengine wanakuta hawajapost lakini ndo wateja wangu sometime, umeelewa hivyo. Kwa hiyo yeah, ingekuwa zamani wakati kidogo hela ipo sawa, umeona, lakini kwa sasa hivi kidogo siwezi kulaumu. Kwa hiyo anayekuja anakuja, kama asiyekuja pia naelewa ni hali ya uchumi.
Okay. Wewe pia ulikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walivalisha Miss Tanzania mwaka huu 2018, washiriki wa Miss Tanzania, na ulivalisha watu watatu as you said mwenyewe. Kwa nini haukutokea siku ile wakati tayari una customers wako pale, tutegemea wewe ni brand kubwa pia, wapo ungekuja hata kusupport lile swala la kitaifa, pamoja na tofauti ambazo zilikuwepo kati yako na mwandaji, haukuhisi kwamba ile swala ni ya kitaifa na ulikuwa unahitajika uwe pale pia?
Sawa, swala la kitaifa, lakini unajua mtu unapokuwa unajiamini kupitiliza, hata uende usiende watu wanaelewa tu, umeona. Kwenye swala la fashion mimi najiamini sana. Kwa hiyo hata kama nilivalisha Miss Tanzania, nilivalisha watu watatu, lakini sijasema kwamba eti ile najitangaza nasema nini nini, you know. Inafika kipindi watu wanaelewa, wanaoelewa wanaelewa, na watakao kuja kuelewa wataelewa pia, lakini sidhani kama ni ile sijui kusema kifua mbele natoka mimi nimevalisha, you know, sidhani kama kwa hiyo ni level yangu kwa sasa. Yeah, so hivyo kwa hiyo sidhani kama sawa, duniani kote hakuna mtu, hata kama mtu awe tajiri vipi, kampuni yake inajulikana vipi, wanahitaji promo, lakini unaangalia namna ya promo, umeelewa? Namna yani impact ya promo. Kwa hiyo sidhani kama ile Miss Tanzania ingenipa mimi impact ya kujitangaza, na sababu naamini mimi ni mkubwa zaidi ya hicho kilichotokea. Yeah, kwa hiyo nilivalisha tu as in ni wadogo zangu natamani wafike pale, lakini sidhani kama Miss Tanzania ingenipa mimi impact ya kujitangaza as in WOLPER stylish my friend, haiwezekani. Kwa hiyo nilichukulia tu ni kitu kama kimepita tu kawaida, then maisha yanaendelea. So siku nikiamua kupost nitapost.
Swala la mwisho kwako sister, juzi umefanya interview wakati kwenye uzinduzi wa albamu ya Barnaba. Ile interview kidogo ilikuwa na shida, comment kwa mashabiki kwamba WOLPER anafanya interview akiwa yuko kidogo yuko high, amelewa na nini na nini. Watu wengi walitoa comment zao hizo. Umechukua hatua gani? Maybe ni kweli ulikuwa umelewa au maybe tusikie uko una furaha. Unajua sometimes ukiwa na furaha zaidi unaweza kuonekana kama vile umelewa, unaongea sana na nini na nini. Wewe ulichukuaje zile comment za mashabiki?
Kwa Barnaba, kwenye uzinduzi wake Barnaba wa album niliojiwa nakumbuka na Millardayo, right? Mimi unajua pombe nimeacha, sinywi pombe. Unajua mimi nikiwa na hela kwanza sauti inabadilika, swaga zinabadilika, nilikuwa na hela nyingi sana. Kwa hiyo nikiwa na hela nyingi nakuwa hata Umenelewa? Yaani inabadilika kila kitu. Kwanza nilikuwa najiona kama napaa, kumbe nimesimama. Kwa hiyo sikulewa na pombe nimeacha siku nyingi.
Okay, nashukuru sister for your time. Then kaendelee kupiga picha na mashabiki wako by the way. Okay, fine. Bana, mimi nimeshamaliza kupiga story na sister WOLPER. By the way, tulikuwa hapa Red Tag, tumekuja hapa kuangalia WOLPER akipiga picha na mashabiki wake. By the way, kama upo nyumbani una nini, pia unaweza ukatembelea duka la Red Tag ukaja hapa utapata huduma mbalimbali, hasa nguo. Kuna nguo kali sana kuanzia za watoto mpaka za watu wazima, pia utazipata hapa kupitia duka la Red Tag liko Mlimani City jijini Dar es Salaam. My name is Ricky Kisalala Sound. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media for more information about entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Behind the camera, my man Director Ben. How?